Akiwa ako na shida. Others understand like you just have to pray, you always have to pray. Like there are different understandings about prayers. So I want to ask a question. What is a prayer? Maombi ni nini? Nimesema leo tuna ni kama mjadala, debate. I ask you answer. So what is a prayer?
Praise God. Haifanyi. Finyia kando.
Praise God. Praise God again. According to me, according to my own understanding, naelewa prayers, this is a conversation between you and God. Like you take your needs to God and He'll answer.
Yeah, Peter anasema according to him prayer is a conversation between you and God. Like unaongea na Mungu, unauliza Mungu kitu alafu anakujibu. Any other person, mtu mwingine? Prayers. Eldamlo, prayers.
Maombi vile ndugu Peter amesema ni njia ya mawasiliano kati yako na Mungu wako. Hiyo ndiyo njia ya kipekee ambayo unaweza kuzungumza na Mungu.
So tunapata like prayers, it's a conversation, it's a communication. Like you and God, it's a higher communication. Kuna communication tofauti, there are different kinds of communication. Kuna ile conversation yako, mimi na Peter, mimi na Belshazzar, there are different conversation, but this is a higher conversation. It's a spiritual conversation. Like unaongea na mtu ambaye ako in another higher rank. Unajua kuna vile utaongea na mimi na kuna vile saa hii the president akikuja utaongea na yeye na kuna vile utaongea na Mungu. So prayer is another, like we put it like it's a higher communication, it's in another rank. Like hiyo ni kitu like iko above all. It's a communication between you and God. Ni wewe unaongea na Mungu, ni wewe unauliza Mungu maswali. Ni wewe una like you are asking God for something, you are begging for something. So again, I have another question. Prayers are in different types. So nilienda nikafanya research nikaona kwangu mimi niliona like we only have three types of prayers. I don't know kama kuna zingine. There is the vocal prayers. Ile vocal prayers ni ile yenye imekuwa hapa hiyo intercession. Like you are expressing yourself, unaongea. It's a loud kind of prayers. It's an expression. It's a loud, like sijui niseme aje. Unaongea inasikika, kila mtu anasikia. Si kuna ile kuomba kwa siri na kuna ile kuomba kwa uwazi. Sasa kuomba kwa uwazi, it's the vocal prayers. And then there is the meditative prayers. Meditative prayers, sasa ndio kama ile kuomba kwa siri ama. Meditative prayers, it's umekaa chini, unaongea within you. Hauombi, hautoi sauti, but you are praying. Ile unatembea kwa barabara na unaomba. Umekaa huko kwa meeting in a place, but you just feel like praying, you are praying. That is a meditative prayer. Unaomba na kwa undani. Alafu kuna ile contemplative prayer. This is a deep stillness and resting in God's presence. Like sasa hii ni okay, tunaweza sema ni sasa ni kama meditative, umetulia. Hauombi, hauongei, but like ni kama una interact. Unaona ile kuna ile experience unakuanga nayo, ni kama uko mahali like you are there, the body is there, but the body is there but the spirit is not there. So like umekaa, you are in a still like hapo mahali umetulia. Kuna ile conversation that is going on between you and God, but hauisemi kwa undani, ni kama it's a mind thing. Iko kwa akili. Ni akili yako inakwambia you are talking to God. So umenyamaza, umetulia. You are interacting with God, but you are not saying it from within. Hauisemi na mdomo na hauombi kimoyomoyo. Umekaa ni kama una meditate. Umetulia, but deep down you are having a conversation with God. So hizo ndo niliona three types of prayers. I don't know if there is another kind of prayer. Kuna prayer ingine?
Fasting and praying, yeah. So I guess that is another type of praying yenye wanasemanga kufunga. Sijui mbona watu wanasemanga ni kujinyima chakula. Mimi sionangi kama ni kujinyima chakula, kwa sababu ni wewe umejitakia, so haujajinyima. See, it's your decision. But I decided to do that. So haifai kusema unajua kujinyima ni ile yaani chakula iko lakini sasa unakataa. You are not, haujajinyima. This is a decision. Umeamka, chakula iko, unaweza kula, unaweza kataa kukula. So hujajinyima. It's sijui niweke aje. But mimi naonanga wakisema umenyima mwili chakula, juu ukisema umenyima mwili chakula kumaanisha kitu kama hiyo.
Abstain. You abstain. You abstain from food. And at that time you are taking to consume food, you take it to prayers.
Yeah, sasa si prayers are like you are taking food. So ukisema nimejinyima chakula, nimejinyima, kumaanisha like ni ile kitu nimelazimishwa kufanya. Kujinyima like ni umelazimishwa kufanya. Umeambiwa tu fast, so like hauna choice, acha tu nifanye, acha tu nijinyime. But me, I don't think it's supposed to be that way. Fasting is a thing you are supposed to do. Ni unaamka tu unajiambia. Na fasting si ile ati unasema ati acha nijaribu kufast. Unajua fasting hauwezi jiambia tu au uamke tu asubuhi useme ah, leo sijisikii kufast. It's a thing you are supposed to like unaipanga. Juu ukisema acha tu nijaribu, utafika saa 5 unasikia njaa vibaya sana. Vibaya sana. But kama ni kitu umeipangia from way back, you can fast. Unaweza anza na siku moja, siku mbili, siku tatu as you pray. Na ukiomba hivyo, like mwili yako iko na desire, mwili yako iko na haja, mwili yako iko na njaa. So the prayers, like unajua time unaombanga ukiwa like na hamu kabisa, cause unaonanga like nimekosa kufanya hii juu ya hii, like you are there telling God, I had to choose between this and this and I chose you. So hiyo time unakwanga like you are really praying, unaomba sana. And fasting is really a good thing while doing prayers. Mi naonanga like it really helps a lot. So about prayers, tunaenda kusoma from the book of Mark, Mark 11:24. Mark chapter 11 verse 24.
Marko 11:24 Biblia inasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Amen. So unaambiwa whatever you pray for, believe it shall happen. Ukiomba, ukianza kuomba unakuanga au uamkangi tu alafu unaanza kuomba. You have something. Unakuanga na haja, tamanio. There is a desire of something you want to pray for. Unataka kuombea kitu fulani. You have to be consistent. Be consistent. Like omba ukijua like it will happen. Pray as much as you can. Omba Mungu, mkumbushe kila saa, kila saa. Pray. Na Mungu hadi Biblia inakwambia believe that ye receive them and shall have them. Unaomba, unaambia Mungu, nataka kupata kitu fulani. Sasa wewe unakuja tu asubuhi unasema acha niende kanisani niombe. Mungu Baba, nataka nipate gari, nataka nipate kitu fulani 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 fulani. Amen. Na ni hivyo umeenda. Like haujaonyesha any interest you want to have this thing. Haujaonyesha like ile tamanio ya kutaka kuwa na hiyo kitu. You have to be consistent. Omba, kumbushe Mungu. Like you have to pray as much as you can. Ask God. Don't fear to question God. Muulize, mwambie Mungu, nilikuwa nataka hivi na hivi. And then another thing about prayers. Wanasemanga Mungu kwa maombi unakwanga, Mungu anasemanga wait. Inakwanga wait.
Yes, no.
Yes, no or wait. No. Yeah. Yes, no or wait. Sasa wewe umekuja unajua hauna hadi baiskeli. Yaani like kiwango chako kiko hapa. But juu Umeona Elder Simon amenunua gari, ranki yake iko hapa, ranki yangu iko hapa. Juu sasa Elder Simon amenunua gari, nakuja naambia Mungu, na by the way, Mungu, Elder Simon amenunua gari, I also need a car. Unaona, Mungu hadi hapo anakuangalia anakwambia it's not your time yet. So you have to wait until it's your time. Unaona? You have to wait until it's your time. So unakuja unaomba Jumapili ya kwanza, unaomba Jumapili ya pili. Juu Brother Simon alikuja hapa akatoa ushuhuda akasema, niliomba ile Sunday ingine Mungu alifungulia njia nipate gari na nikapata gari. So ukaona like pia mimi nikiomba tu Sundays Mungu atanipea gari. So umekuja umeomba like this Sunday, Mungu vile ulipea tu Brother Simon gari, pia mimi nataka gari. Unaona? So then the Lord says like, no, you have to wait. It is not your time yet. Your time will come and you shall have it. Umekuja Sunday ya pili umeomba, haujapata gari, unasema ai, Mungu anakuanga na favorites wake. Kuna watu tu wenye Mungu anajibu maombi yao, Mungu anisikii mimi, unaona? But at that time it was not your time. God had said in your prayers that you have to wait. You wait until it's your time. Ikifika wakati wako, Mungu atakujibu hiyo maombi yako. Unaweza omba, uliomba kitu last year, unaona? Maybe hii gari yenye Brother Simon amekuja kuisema hapa, yeye aliomba kitambo, alafu that Sunday akakuja tu akakumbusha, like akatafsiri, hey Mungu, there's a time I prayed for this and this. Then God was like, oh yeah, that time you prayed, I said wait. Now amekuona, ameona like unastahili, it's your time. Amekupa hiyo gari. You waited for the Lord and he gave you the car. It was your time. But sasa juu mimi pia nataka, I have like, najaribu kusukuma Mungu na maombi. Na unajua like, ni kama tu ukiomba mtu kitu, then ukuwe unampush sana, si yako ni yake, unamuomba, like unampush sana, atakupea kweli? Hawezi kupea. Kwa sababu ako like, mbona unanilazimisha na ni yangu? So it is the same way it applies to God. You have to wait. Omba, yes, utapata. Chochote uombacho utapata. Hivyo ndio Biblia inatuambia tunafaa kuwa na subira, inafaa ungoje, utapata. Kila kitu iko na wakati wake. Omba leo, omba kesho, mkumbushe Mungu kesho kutwa, hiyo kesho ingine. There is your time will come. Maybe uliomba akakwambia wait last month. Now this month amekuangalia through the month, ameona like yeah, this girl is ready to have this. Amekupea. Your prayers have been answered. This other person's prayer have not been answered. Usikuje useme Mungu anasikia maombi yangu na Mungu hasikii maombi ya huyu. Hivyo haifai. Mungu anasikia maombi ya kila mtu. Kila mtu ukiomba hapa, God listens to everyone's heart's desire. Anasikiza kila mtu. Hii madhabahu unakuja kuomba hapa, madhabahu yanasikia, madhabahu yanabariki, madhabahu yanalaani. Unaona, it's just the same way. Mungu anaweza kuambia no, Mungu anaweza kuambia wait, Mungu anaweza kuambia yes. So the same way unakuja unasema, mbona mimi nilienda kwa madhabahu nikaomba na Mungu hakunisikia? Maybe hiyo kitu uliomba, it was not your time. Haiko wakati wako. Hiyo maombi yenye uliomba haiko hiyo maombi, haiko inafaa ikue ya hiyo wakati. The prayers, okay, me I believe that prayers have time. Siwezi kuja hapa nataka like uko below 18 years and you are praying for God to lead you into marriage. Bado wewe ni mdogo na unaomba, unaombea ndoa. Haiwezi happen. Because hadi you are not mature enough. Na unaomba Mungu, Mungu nifungulie ndoa, Mungu nifungulie ndoa. Deep down even yourself you know you are like maombi yako haitajibiwa sahi, itajibiwa baadaye. Lakini you are persistent in that. So Mungu pia anakupeanga time. There is this time for you to nurture yourself. Yes, he will answer your prayers. He said he will answer. You will receive what you ask for. For pray and you shall receive. Knock and the door shall be open. Now you are praying. Tunaomba sasa. Unaomba utapata. Lakini inafaa kama Mkristo pia uelewe, hautaomba saa hii na upate saa hii. Utaomba saa hii, kuna yenye utapata saa hii. Kuna ile yenye utaomba ambayo si kiwango chako. Utapata wakati wenye utakuwa unastahili. So prayers also have time. You have to like ask God, be persistent, yes, but pray for the right thing at the right time. Haifai unaomba kitu yenye unajua si yako, unaomba kitu yenye unajua like si ya kiwango chako. You have to pray for the right thing at the right time. Omba ukijua like Hii naomba itatendeka kwa sababu hii ni ya wakati wangu, hii itafanyika, hii ni yangu. So as Christians, we are told like that we have to be persistent in our prayers and we have like to, inafaa tu ujue ukiomba itatendeka na iko na wakati wake. So in the book again of Matthew chapter 6 verse 6. Matthew chapter 6 verse 6.
Mathayo 6 na mstari wa 6 inasema, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
Amen. Inakwambia unapotaka kuomba, ingia kwenye chumba chako cha ndani, in your secret place. Ingia kwa chumba chako cha ndani, funga mlango wako na ufanye nini? Uombe kwa siri na Mungu atakujibu kwa uwazi. So hadi kuna wimbo zinasemanga aombaye kwa siri anajibiwa kwa uwazi. Hapo tunaweza sema like mimi personally as I understand, being in a secret place or being in a secret room, it doesn't mean you are going to a room, right? Your heart, wewe mwenyewe unaweza, unajua sasa tuseme kwa mfano uko mahali, uko in a meeting, you want to pray. Unataka kuniambia utaacha hiyo meeting uende kwa chumba cha siri ujifungie ndani? Hauwezi. So my understanding is chumba chako cha siri, it is yourself, the inner you, your inner desire. Ndani yako, omba kwa siri, atakujibu kwa uwazi. Kaa chini, muulize Mungu. You are not supposed to be afraid to pray. You know one thing about I love about Muslims is ikifika masaa zao za kuomba, hata akuwe wapi, that guy will stand. Ako kwa traffic, but unaona mtu anaomba. Ako maybe ame kama sasa mahali penye mimi nafanya job, amekuja ameleta gari, imefika saa 10, anakuuliza like, do you have a room I can pray? Unaona, like they take their prayers really seriously. Hiyo ndio kama chumba chako cha ndani. Si lazima ati juu uko kwa traffic, unajikaza tu, acha nifike kwa nyumba, niende nifike kwa nyumba alafu nijifungie bedroom alafu ndo niombe. No, I don't think it's like that. Wewe mwenyewe wanasemanga mwili wako ni hekalu la Mungu. Sasa kama mwili ni hekalu la Mungu, see that means your body is your secret temple. So you have to like ask, you pray. Wakati wowote tu you want to pray. Unajua Wakristo mostly tunaombanga tukiwa na shida. Ukiwa na shida ndo unaomba. But hadi ukiangalia tu vizuri, you are supposed to thank God like every bit, every step you take. Mshukuru Mungu juu kuna ule mwenye aliamka na sisi asubuhi, akaoga, akavaa, akatoka akienda kanisani, aliomba akasema, Mungu nilinde nini nini, but hajafika hiyo kanisani. Safari yake ilishia katikati ya njia leo, na alikuwa anaenda kanisani na aliomba, unaona. But si kwa sababu yeye ni mbaya, si kwa sababu sijui hajui kuomba, si, but it's just because like God ako na njia zake za kufanya kazi yake. So wewe mahali popote uko, just pray because you never know what comes next. Usingoje uko hospitali ndo sasa uko karibu kukufa ndo sasa unaanza kuomba sala zako za toba, ndo unaanza kuomba sala zako za mwisho. Like just pray. Wewe omba ukijua like anything can happen. Wanasemanga hatujuangi majira na wakati. So jifunze tu kuomba. Uko kwa barabara, you just pray. Si lazima ushout. Si tumesema there are other types of praying. Kuna meditative, the meditative one. You walk as you pray. Hauta shout, si unatembea tu unasema, unaomba tu ndani yako, Mungu Baba nilinde, nibariki, nitokapo, niingiapo. Hivyo ukitembea ukienda, si lazima uanze kutembea ukianza kuomba ukishout kwa barabara. You know people will be like, Huyu ako sawa. Deep down wewe unajua, ah, mimi niko sawa, naomba. But people will be like, eh, huyu ni kama yuko sawa. But as you pray, as you wake up in the morning, wewe mwenyewe ni hekalu la Mungu. Just meditating. You do the meditative prayer. Amka asubuhi ukishafanya kazi zao, umeomba, umeamka asubuhi, kuna sala ya saa 9, umeomba saa 9 asubuhi, umerudi umelala. Umeamka asubuhi unajiandaa kwenda kazini, umeomba. Ukitoka kwa barabara, before you board that bus, haujui hii gari usiku ilikuwa inafanya nini. Just before you sit on that chair, sema tu Mungu tulinde, tuendako tufike salama. Like fanya maombi ikuwe kama ibada kwako. Iyo omba tu, itengeneze ikuwe kama like something you can do daily. Unaona vile unakunywa maji hivyo kila saa kila saa kila saa, the way you dehydrate, just make prayers to be like that. Omba, we omba tu, like make you and prayers to be best friends. Meditative prayers, like usiogope kuomba. Unajua mtu anasemanga nitaomba dakika 2 maombi iishe. Usiogope hiyo dakika 2, ambia tu Mungu asante, umenilinda, umenitakasa, nini. You see, it's just a short thing you say. Inafika saa 7 omba, saa 10 omba, saa 9 omba. Like make prayers to be your best friend. Na Mungu atakujibu. Kuna ile kitu uliomba kwa siri kitambo, hatujui uliomba nini, hatujui ulikuwa unataka Mungu akupe nini, hatujui umekuwa unauliza Mungu nini kuanzia kitambo, but it will come a time he will come to answer your prayers. It will come a time God will be there. Mungu atakujibu kulingana na kile kitu ulimuomba. Kuna ile kitu uliomba, ulimuomba akufungulie kazi, uliomba Mungu akupe like familia yenye ni bora, uliomba Mungu akuletee amani, moyo wako ulikuwa mzito, ukaomba kitambo, umekuwa unajivuta tu kila saa kila saa, but itafika time then you will have that. Mungu atakujibu, akona wakati wake wa kujibu. Unaona, he will be there for you because you were there when you needed that. Ulikuwa unamkumbusha, ilikuwa unaamka asubuhi unamwambia God, there is this thing I said. God, nilisema unapopita kubariki watu wengine usinisahau. Unapopita kukuza familia zingine usisahau na familia yangu. Unapopita kunena baraka juu ya masomo ya wanafunzi wengine usinisahau na mimi. You see, like God will be there for you. He will say that there's a time you ask and this is the time I'm going to give. There's a time you intervene, I will intervene into your life. The Lord will intervene into your life. He will do according to the desires of your heart. When the time is right, the Lord himself will come and manifest unto you. He will come and proclaim each and everything you prayed for. Ile kitu ulimuomba, the time that you prayed, you asked God that I wanted this. You remember that time I asked for this. You remember that time I said I wanted this. The Lord himself will come and he will give you what you asked for. Atakujibu, atafanya kulingana na mapenzi yake. Mungu si mtu wa unamharakisha sana. Anatenda kulingana na time yake. We muombe, just ask. Kama tu vile unaulizanga mzazi wako kitu, excuse me father, excuse me mother, I wanted this and this. You know, the parent will sit down and he will watch you. You wanted a phone, right? So I am the father. I'm going to see how you are going to do things. I will be following you up. Then when I see that you are this, you are becoming, you are like, you have been good to me, you have been doing things according to your ways, I will say that there's this time you asked for a phone. I was watching you. I wanted to see how you are going to take the news that I'm not going to buy you the phone. And now it has come to time that I've seen umefanya kulingana na kitu nilikuwa nataka, and now you have the phone. I will give you what you want. It's the same thing that applies to prayers. Unaomba, we omba, usijali atajibu wakati gani, usijali atakufanyia aje. Umekuwa ukiuliza Mungu kila saa, mimi nataka kuwa kama wanawake wengine, nataka kujifungua, nataka kumlea mtoto wangu. Umeomba, like people have been downgrading you for so long. People have not been listening to you. People have not been there for you, but you have been there to God. Umekuwa unamlilia kila siku, unamuuliza maswali, mbona mimi? Itafika wakati wewe pia Mungu atakujibu maombi yako. Atakujibu, ataonyesha watu ya kwamba wewe si tasa kama vile walikuwa wanasema. Utabeba mtoto wako, utalea. Like God will manifest himself. He will be there for you. So your duty is just to be persistent in prayer. Omba, usijali ni wapi unaombea, usijali ni nini unasema. Don't even ask yourself about what am I saying, what do I want? As long as you have the schedules of what you want, as long as you have the things that you want to ask God for. Hauwezi amka tu asubuhi na unasema nataka kuombea kitu fulani. You have the things planned. Unaona?
Unakuja unaona like kuna kitu imenikwaza. It's just the same thing that applies to fasting. You cannot just wake up one day and say you want to fast for something. You have been, umeona like hii kitu umeiomba sana, imekuwa ime take long, so you have to take another route. Unachukua njia ingine. You have to come to church, fast. Omba, funika masikio, baki wewe na Mungu wako, pray, be persistent. Sasa inafika at a time you have to ask God like, mbona mimi? Ni mimi nimekuja mara mingi. It's now my time. Muulize Mungu, mbona mimi? You're not supposed to be scared. Like usiogope kuuliza Mungu maswali. You ask, he listens. Mungu anasikia. Anasikia kila kitu. Anasikia na atatenda. Ask God, I asked for this. Why is it taking too long? God, I prayed for this. Why is it taking too long? Inafaa uombe. Like we pray because we have something. Hauwezi niambia ati nilikuwa tunatembea nikapita sijui nikafanya nini, nikasema tu wacha niombe. Juu hadi hata wewe ukiona tu, unajua kuna vitu zingine like inafaa tu hata wewe mwenyewe ukae tu chini ujiulize, hata mimi ningekuwa Mungu. Sasa imagine mtu anakuja anakuambia niliamua tu, yani there is that too. Yani for the sake of. But kuna ule mwingine amekuja amejitolea, anaomba, anataka. Hata kama ni wewe utaona like huyu amekwambia nilitaka tu kazi. Like ni kama hakuwa na choice. Ilibidi tu ametaka hii kazi yako, hakuna choice ingine. But there is this one amekuja anakuambia like I really need this. Ninataka hii kwa sababu ya hii na hii. Hata wewe kama ni boss, will you choose huyu mwenye nataka tu ama huyu? Juu huyu mwenye nataka tu yeye pia atafanya kazi tu. Juu alitaka tu hiyo kazi juu ya pesa, na pia hiyo kazi yako ataifanya tu juu hakuna njia ingine, ni kama tu amelazimishiwa. But there is this one who is persistent. Amekuja ameiomba, amejitolea. Wewe hata kama ni boss utapea huyu mwenye amejitolea. That is the same way. Mimi nimekuja nimeomba tu. Then there is Peter who amekuja na hiyo desire, roho yake iko na hiyo matamanio ya hiyo kitu. Yeye ameomba kwa ujasiri, ameuliza maswali. Unaona like Mungu ataona like huyu hayuko ready, she doesn't know what she wants. Huyu ameomba tu juu inafaa aombe. Na huyu ameomba kwa sababu deep down this is what he wants. So that is the same way. Usikuje tu church tuambie nilikuja tu kuomba juu inafaa nikuje niombe juu watu wanaomba. No, that is not the way we are supposed to do. Omba, pray while meaning it. Ask God while meaning it. Yeye pia atakutendea. Ataona ni ukweli deep down you have the desire for this thing. Deep down you have the desire you want to do this thing. Because you prayed for that, you wanted that. And God shall manifest himself to us. Atakujibu, atatenda kulingana na mapenzi yake. Atafanya kulingana na wakati wake. Wakati wake ukifika, atakuonyesha, atajitokeza, atajionyesha, watu watasema na by the way, alikuwa anaenda church. Mungu amemuonekania. Na by the way, alikuwa anaomba usiku tunamsikia. Mungu amemtendea. Na by the way, alikuwa analia tukisikia, analilia Mungu tukisikia. Mungu sahi amemtendea. So that is the same way God wants us to do. You have to be persistent. Be meaningful while you are praying. Mean it. Itoe ndani yako. Just say it while you are meaning it. Iseme vile unaitaka kabisa. Show that you really need this thing. Show that you really need this prayer. Onyesha Mungu ya kwamba unataka. Mungu naye atakutendea. Si ile time yenye pastor anasema haya watu fulani wakuja waombewe. Unasema acha tu niende juu hata nakuanga na hiyo shida. Like wewe umekuja kuombewa. Huyu pastor yeye anataka kuomba. Wewe umekuja kuomba. Wewe umekuja hapa kupiga magoti juu teacher amepiga. Wewe unataka tu kuombewa juu like you haven't shown any interest. You just want to do it because ukijiangalia unaona hiyo shida yenye pastor amesema by the way na kuanga nayo. Sasa acha tu niende aniombe. You know, mimi huyu pastor mwenye anaomba akijua like it is going to happen. But you who is taking the prayers, you are not even sure if that is the thing you wanted. You are just here because they mentioned it and maybe you had it. Maybe you want it. Maybe you're not even sure. It's just because that they said it, that is why you came there. You're not even, you're like, the prayers are not even into you. You're just there because you want to be prayed for.
Unaona? Like hiyo maombi haina difference. Wewe mtu mwenye umekuja hapa tu kwa sababu inafaa uombewe, na ule mtu mwenye amekaa hapo mwenye hajui kama inafaa uombewe ama asiombewe, like there is no difference. You came here because like it's just maybe you wanted that. You're not even sure about it. You see, but God wants us, like you're asking something in prayers, you have to be persistent. You have to make sure that this is what I desire for. This is what I wanted. This is what I really needed. You see, and the Lord will answer that prayer. Atakujibu, ataona ukweli ya kwamba huyu kwa hii maombi yake anamaanisha, anataka, anamaanisha like this is what this person wants. But you are just praying because si watu wanaomba. Sasa nikikaa chini watu wataona ni kama mimi sijaokoka. Nisipofungua mdomo watu wataona ni kama mimi sijui kuomba. Nisipoomba watu wataona ni kama sijaokoka. You see, like wewe ni lukewarm. You are not cold, you are not warm. Uko hapo katikati, you are lukewarm. Haujui unafaa ufanye nini. So ndio Mungu anashangaa unataka nini? Au hauna ile kitu unataka, haujamwambia ile kitu unataka, lakini unataka tu ajibu. Unamwambia by the way nilikuwa like you are not sure, you are not consistent, you are not persistent in that thing that you want. Na Mungu, Biblia inakwambia like ukiomba Mungu atakujibu. It doesn't matter. Si ati juu amesema ukiomba kwa siri atakujibu kwa uwazi. Sasa ati juu maombi yako yote inafaa ikuwe kwa you have to pray the vocal way. Shout. Call unto the Lord. Iite jina yake, usiogope. You just pray. Mungu atakujibu. Sasa juu Mungu amesema tuombe kwa siri, sasa sisi wote wakisema kila mtu aombe, kila mtu ananyamaza. Sasa kila mtu anaomba kwa usiri. People have different ways of praying. There is the vocal one, there is the meditative one. So usiseme juu Mungu amesema ni kwa siri, sasa I'm going to do the meditative prayer, sitafanya the vocal prayer. Hapana, pray your way. Wewe omba kwa njia yako. Mungu anasikia maombi yote, be it meditative, be it the vocal, be it the prayer and fasting way. Wewe omba, Mungu atakujibu. Omba, na ukiomba uombe kwa kumaanisha. Mungu atakujibu. Mungu atakutendea kile ambacho unataka. He will do it according to the way you ask for, because you are persistent in that thing that you asked for. So again, we are going to read in the book of Matthew chapter 26, verse 41. Matthew 26:41.
Mathayo 26 mstari wa 41 inasema, kesheni muombe, sije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Amen. Biblia inakwambia omba usiingie kwa majaribu. Pray you do not fall into temptations. Temptations zinakuanga mingi sana. Hadi kuna zingine tu zinakupatanga asubuhi. Like mtu anaweza kutempt asubuhi. Mimi hadi personally kuna mtu amenitempt leo asubuhi vibaya sana. But yaani unamwangalia hivi unaona like haina haja hadi ujibizane na yeye. You just have to okay, kuna part yenye utaomba na kuna part yenye hautaomba. Mtu anaweza kutempt vibaya sana. There are some temptations you just have to pray. But juu sasa wewe unaogopa kuomba, unasema sasa nikiomba, mostly mimi napenda kutumia example ya youth sana sana sana, because I'm a youth and I know what goes around. Unajua like youths we really tunapendanga sana ile ku fit in. You unataka u fit into that group. There is this group of people I want to fit in. Na hii group yenye nataka ku fit in, these people like hawamjui Mungu. But because I'm a youth, nataka ku fit in into this group. So I'll have to forsake my godly ways. Jumapili niko kanisani na ubiri, lakini Monday nikienda shule wakisema twende mahali fulani, I'll definitely go. Wakisema hey, by the way jana nani alienda church? Niko like mimi hadi siendangi church. Sikuenda, naenda kufanya nini? Because I want to fit in. Na unajua like this is a temptation. Hii ni kitu tu yenye unaweza kaa tu chini useme like I'm not going. Hii ni Kitu yenye unaweza omba tu Mungu, ambie Mungu nipe ujasiri ya kusema sitaki kuenda. Mungu nipe ujasiri ya kuambia mimi nimeokoka. Mungu nipe ujasiri ya kuwafunza kuishi kulingana na mienendo yako. But because I want to fit in, I badly want to fit into this group, I'll definitely do things that nitakataa mienendo yangu ya Sunday. Si kuenda church, mimi hata siendangi church, mimi hata sijui mambo na church, because I want to fit into this group. This is a temptation. Something that you can just pray. Uambie tu Mungu nataka tu ujasiri wa kusema like mimi nimeokoka. Nipe tu ujasiri wa kuwaambia like niwafunze, but hauna hiyo ujasiri. So this like you really want to say it, but you are afraid of losing these people. You are afraid of losing these things. Hizi ni majaribu, hizi ni temptation. Ni kama tu vile Mungu alikuja, Yesu alikuja kujaribiwa huko kwa akiwa na fast hizo 40 days. Unajua like vile aliambiwa kama wewe ni mwana wa Mungu do this and this. Unajua angekuja, angekuwa mtu mwingine, angekuwa maybe a youth like mimi, ningesema ai, mimi mtoto wa Mungu, wewe leta nikule. Unaona? Alafu nikuja tu niseme baadaye sitaomba Mungu msamaha by the way. You see, but he had the, like alikuwa anajua like kuepuka hizo majaribu. When you pray, it really helps you overcome the temptations. Temptations zinakuanga mingi. Mimi like mostly ikikujanga kwa temptation, I love talking about the youths. Napendanga sana kuongelelea youths ikikuja kwa temptation because I know temptation hiyo side ni mingi sana. Kwanza mostly kama uko campus, temptation hiyo side ingine ni mingi sana. Inafaa tu uombe. So take an example, you are living in a hostel. Uko na roommate. Wewe ukiwa kwenu ulikuwa na ile like umezoeshwa na wazazi, you have to wake up at 3 to pray. Uko na roommate na unajua huyu roommate ni mtu wa masherehe, ni mtu wa mafomu. Inafaa niamke 3 asubuhi niombe. Lakini sasa juu niko na roommate, nitasema ai, sasa atanichukulia aje? Si kesho hadi ataenda ambie watu mimi naamkanga saa 9 kuomba. So I won't pray. Sitaomba tu, ninaogopa ataenda kusema. This is just a temptation that you just have to overcome. Amka asubuhi, wewe piga maombi yako hapo. Haijalishi yeye akitaka kulala, yeye alale, aendelee kulala. Wewe omba. Omba, Mungu atakusikia. Juu umelelewa kwa hii njia ya kikanisa. Mbona ulelewe kwa hii njia? Then ikuje time ati sasa juu because of these people, because you don't want to fall out of this group, because you don't want people to talk about you like you are a Christian, you are so like much holy. You know like the campus people wanaonanga like kama unaendanga church you are so much holy, you are like wanakuonanga kama hypocrite, you are a pretender. Wanasema ai, huyu anajifanya, huyu ana like, wanaweza kurudisha chini sana imani yako, wanaweza kusukuma chini vibaya sana sana sana. Mi kuna kwanga na group fulani tunakuanga nayo. So like in this group tulikuanga like it was kama like a fellowship group ya wanafunzi wa campus. So we would, tulikuwa tunaamka, ukiamka 3 you send a Bible verse, people read, and then kama ni siku yako ya kuomba ikifika you just send a voice note praying. So people wakiamka hiyo 3 watasikiza hiyo voice note ya maombi, then you have the listed things of prayers. So there's a time kuna mtu mwingine akaadiwa kwa hiyo group. We don't know who added the person. So huyo mtu anakuja anaanza kutuuliza, kwani nyinyi mnajifanya mmeokoka? Like someone is texting in a group that this group mmeitenga tu ya maombi, alafu mtu mwingine anakuja hapa anawauliza, kwani nyinyi mnajifanya tu nyinyi ndio mmeokoka peke yenu, lazima mjenge group? Watu wengine wanajenga group za kwenda retreat, nyinyi mnajenga group ya maombi. Si mwende muingie mjoin kwa group ya CU. Imagine someone is telling you that. Na wewe hiyo saa imani yako iko hivi inalegea legea. Unajua ukisoma hiyo message utasema na by the way huyu ako right. Si kama tunataka kuokoka twende kwa group ya CU. Unaona, ukisoma hiyo message itakurudisha chini kabisa kabisa kama imani yako ni legevu. But if you know what you want, utaona like huyu ni shetani, hii ni majaribu, hii ni majaribu imekuja kunijaribu kuona is it true I'm a Christian? Ni ukweli nimeokoka ukweli kabisa? Ni ukweli ni like huyu ni shetani amekuja kukujaribu aone imani yako iko wapi. Juu kuna mtu mwingine akishaambiwa iko ataona like this person is talking sense. Tungetaka kuokoka sana tungeenda kujoin group ya CU. Tungetaka kuokoka sana tungefanya kitu fulani. But because like all the people in that group walikuwa like imani yao iko strong. We have been nurturing ourselves from way back since tumejoin campus up to now.
Unaona, like you see that hii it's just prayers. Huyu ni uombe tu, yeye kukuja apate hiyo maombi, akitaka kusikiza hiyo maombi ni sawa. Akitaka kusikiza hizo Bible verses it's fine. Akitaka kusikiza hizo morning devotions zenye ziko hapo it's fine. Na pia akitaka kutoka atoke. You're not supposed to let hatuwezi mtoa kwa group. You're not supposed to remove him. Yeye mwenyewe akitaka ku left ata left. Na alifika mahali akaona yenyewe mimi hadi ndo naharibia watu. The funny thing is hadi saa hii bado ako kwa group na bado hadi saa zingine yeye anatuma hizo ma morning devotion, unaona? Like sasa tungefika time tuseme like yenyewe tumsikize. Because this is a devil amekuja kujaribu imani yetu. Tungemsikiza watu wangeanza kutoka kwa hiyo group, tuseme by the way kwa kweli tutengeneze group yetu, but because we had the power to overcome the temptation, tuliendelea na Mungu akatusikiza, akanena na sisi, tukaendelea na maombi ikazidi. So we were persistent in prayers. Ukiomba mtu mmoja, watu wawili, umetengeneza circle. You are praying, mmeshikana, mnaombeana, mnajenga kitu kama a circle. Like you are protecting yourselves. You have a protection over yourself. Mnaombeana, mnajengana, mnatengenezana. Juu maombi, mimi naweza kuja tuko praise and worship. Mimi nikitoka kwa nyumba asubuhi sikuomba. Nimekuja na moyo wangu ni mzito kabisa kabisa. Kina Peter wamekuja wameomba. So unajua mimi mwenye moyo wangu ni mzito nimeshika mic. Do you know that one person naweza shukisha imani yao watu wengine wote wenye wako hapa because sijaomba. Mimi niko na moyo mzito. Sasa shetani ananitengeneza mimi kama mahali pake. Sasa mimi tu ndo naleta confusion hapo. Juu like kuna tu ile ugumu iko ndani yangu, naleta ugumu kwa hao wengine wote. Sijaomba. Madhabahu pia inaona like kuna ile ugumu. Nikianza nimwambia madhabahu inabariki na inalaani. So iko na ile ugumu pia na mimi. Mwenye anacheza keyboard anacheza tu kivyake. It's because like there is this person who hajaomba, hajajitakasa. Ndio unaambiwanga ukikuja kanisani, make sure you pray. Omba ukitoka kwa nyumba. Omba kwanza ukitoka kwa nyumba, jitakase. Ukiingia hapa, zile vitu zako, mashida zako, vitu zako zenye umebeba, ziache huko nyuma. Ukiingia hapa, you are a new creature. Zile mashida zako ziache huko nje. Ukiingia hapa, unaingia kama mtu ameshajitakasa. Begin praying, moyo wako utakuwa tu mwepesi. Hata zile vitu ulikuwa umeacha huko nje, ukitoka kanisa ikiisha, hautazipata huko tena. Juu umeomba, Mungu amekusikia, Mungu amekutendea. Lakini umekuja kanisani na moyo mzito. Sasa tuseme kwa mfano watu kama watatu wamekuja na moyo mzito, kanisa mzima. Like obviously mtu mmoja wanasemanga samaki mmoja akioza baharini au wengine wanaoza. Kitu tu kidogo hivi, it applies to the tomatoes. Nyanya moja ikioza, hiyo maji ikimwagikia zile zingine obviously inaoza. So ni kama tu wewe mwenye uko na moyo mzito, you haven't prayed. Ukikuja sasa unajua umekuja kama kuna kashetani kako ndani yako. Kamejijenga. Kanakuja tu kanasambaa, kanashika like all the people. So someone is really praying, they are hardly praying. They want to pray, but they cannot because like there is something that is pulling them down. That is why as I began, I told you to be persistent in prayer. Pray ukitoka kwa nyumba omba, kwa barabara omba, ukiingia kwa gari omba. Just be persistent in prayers. Juu we are tempted in different ways. Temptation ni mingi. Umepanda kwa gari, makanga amekataa kukurudishia change, ni asubuhi, ni Jumapili, hiyo tayari ni temptation. Anataka mjibizane na yeye. Umetoka kwa plot asubuhi, umetoka hivi, umevaa tu vizuri, unataka kutoka, mama fulani alikuwa anafua, akakumwagia maji. Hiyo ni temptation nyingine, anataka tu mjibizane na yeye. Sasa wewe umekuja na hiyo makasiriko kwa plot, makanga kwa gari, umekuja sijui umefika hapo, umekutana sijui na nani, sijui, like you have a lot of things in you. Umekuja umefika, haujaomba, umekaa tu kwa kiti, haujajitakasa, haujaomba, like uko na ile uzito kwa moyo wako. Haifai kukua hivyo, inafaa uombe. Once you pray, it relieves all your burdens. Mizigo yote uko nayo inatoka. Kila kitu yenye unapitia like inakuacha, unakuwa mwepesi, moyo wako inakuwa mwepesi. So as we finish up, I want us to look at the reasons why we pray. I just have some few. We pray to get help and guidance. Tunaomba kupata, like unaomba kupata help. We pray to get help and guidance from God.
Mungu akuongoze. Maybe you want to do something, unataka kufanya kitu fulani, unaenda unaomba, Mungu anakupea hiyo kibali, hekima, how to overcome this thing. He guides you on how to go. Another thing, we pray to thank God. Unaomba kumshukuru Mungu. Kuna ile jambo alikutendea, kuna ile kitu amekufanyia, unakuja kumshukuru. You just come to say thank you. Unamwambia tu asante kwa hili na hili na hili. So it's another way of appreciation. We also pray to repent. Unaomba ku repent. Kuna ile kitu umefanya, kuna ile jambo umefanya kwa kukufuru, kwa kujua, kwa kutojua, kuna ile yenye ulinena kwa kujua, kuna ile yenye ulinena kwa kutojua. So you just come to ask God to forgive you. Our God is a forgiving God. He will definitely forgive you. He will listen to you. He will do according to how you want. Once you repent, umejitakasa, umekuwa kiumbe kipya. He will definitely listen to your repentance and he will forgive your sins. So we pray to, another thing is we pray to strengthen our faith. Unaomba ku strengthen your faith. Imani yako ni hafifu. You just pray. Kuna wale watu wanasemanga hawajui kuomba. Unaomba tu. There is our Lord's Prayer. Definitely mimi nilikuwa napenda sana kuomba. Si ati nilikuwa napenda hata mpaka saa hii. Saa zingine tu moyo wangu ikiwa mzito sana, inafikanga time moyo ni mzito hadi hauwezi tamka maombi. You just want to cry. So ikifika hiyo time you just have to say unaweza sema the Lord's Prayer. I love saying the Lord's Prayer. Inakutia nguvu, it strengthen you. Inakutoa mahali fulani na kupeleka mahali fulani. It gives you some strength. It strengthens your faith. Unapata ile ujasiri fulani. Inakuinua hadi unapata ile nguvu ya kuomba tena. So another thing is we pray to spend time with God. I take prayers as spending time with God. Si tumesema prayer, tukianza tulisema prayer is a communication between you and God. So hiyo ni kama una spend time na Mungu ukiomba, the conversation, you are spending time with God. Unamuuliza, unaongea na Mungu, unataka kujua Mungu, unataka kujifunza zaidi, unataka kujua kitu fulani, like you really want to know more about God. So we take prayers as part of it. Tunaomba ili ndo tujue Mungu. So nikimalizia, I just have to say that we really need to be prayerful. We pray to God, ask God to do something for us. Sometimes majaribu ni mingi sana, the temptations are there. Tunapitia changamoto mingi sana, but through prayers, kupitia tu kwa neno la Mungu inakupea ujasiri, inakupea like, inakuondolea hiyo uoga, unamjua Mungu zaidi. You have the communication. Ni kama tu mzazi na mtoto mkiongea, there is the bonding. The same way as you and God, you have the bonding. And to the youths, you are not supposed to be afraid to pray. Usiogope kuomba. Si sawa, ni sawa utaogopa kujoin hiyo CU campus, jue ni mtu mkubwa, but in your class you have people who are also prayer warriors. You can make a group, you can pray, mkuwe mnaombeana, mnafundishana. You have the Bible verses, the morning devotions. Mimi personally, I believe in the prayers zile za 3 in the morning. Sijui mbona, but naamini sana. Si ati maombi ingine yangu siamini, but maombi ya 3 AM naamini sana. Na nashukuru Mungu, mamangu alinifunza kuomba saa 9 asubuhi. Sijui kitambo nilikuwa naambiwa saa 9 asubuhi ndo mapepo zinatembea. Sijui kama ni kweli. So like ukiomba hiyo saa 9 asubuhi, hizo mapepo zikitembea tembea hazitakufikia. Sasa mimi nilikuwa naomba kitambo saa 9 asubuhi, nilikuwa na set alarm. Sasa ikifika saa 9 asubuhi naomba. Ndo hiyo mapepo ati zikianza kutembea tembea, zikifika kwangu zinanipata naomba, zinanipita zinaenda. That is what I was raised knowing. But as I grew up, nikakuja kugundua like there is power in the 3 a.m. prayers. Hiyo maombi inajenga sana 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 sana. So as youths, usiogope kuamka saa 9 uombe. Usiogope kuomba ukiwa kwa watu. Usiogope kusema kukiri ya kwamba wewe umeokoka ukiwa kwa watu. If they were not meant to be, they were not meant to be. If you are not fitting in there, there is this other group you will fit in.
Kuna hii group ambayo inamjua Mungu, you will fit in this group. It's not a must you fit in that group. Hii hawa ni watu umewapata. Hawa ni watu wanatoka huko Western, Nakuru, Nairobi. Hawa ni watu wamekuja. Unaona? Like hauwajui. Wewe pia hawakujui. Wewe unajua kitu umelelewa nayo. Wewe nyumbani kwenu umelelewa kwamba inafaa uombe. You are not supposed to forsake that. Pray as much as you can. Na pia inafaa tujue, like tumesema Mungu anasema yes, no or wait. So as you pray, kuna ile maombi ya yes, kuna ile itajibiwa, kuna ile atakataa maombi. Tumesema kuna maombi yenye atakataa. Sasa uko below 18 years and you're praying for marriage. Obviously that is a no from God. Unaomba marriage aje na uko below 18 years? Unataka Mungu akupee gari na hata hujamaliza shule. That is a no. And there is a wait prayer. Mungu atakwambia wait. Na hii time ya waiting, si ati atakwambia tu wait. Kuna temptation, kuna zile majaribu utazipitia. Anakupima, aone hii kitu yenye umeomba nikimpea ataifanya. Mungu anakupima, like he is weighing you. He told you to wait. So as you're waiting, he's using you. Anakupima vizuri sana. Anakupitisha kwa majaribu yote, yote. So itafika time utapita hiyo majaribu and then he will say, okay, you have passed the test, now it is your time to get this. So as we pray, we should also have the desire, like mean it, you are praying for something, mean it. Ambia Mungu nataka. Kuwa na ile like ujasiri wa kusema nataka kitu fulani. Mean it from your heart. Usiombe tu kwa sababu mtu fulani anaomba. Siombi tu juu brother Saimo amesema tusimame tuombe. Siombi tu juu Belshaza amesema kila mtu aombe. Siombi tu juu Elder Mlovi amesema tuombe. Naomba nikijua like there is something in me. Kuna hii kitu ndani yangu. It's a desire. It's something I planted for so long. This is something I really wanted. Nimekuja mara mingi kwako Mungu. Hii ni kitu nimekuwa nataka. Ninaomba na nitaendelea kuomba kila saa, kila wakati. Nitaomba hadi niipate. So we should like really be prayerful, be meaning, mean what you want. Onyesha Mungu kitu unataka. Mwambie ninataka. Usikuje tu kuomba kwa sababu inafaa uombe. Pray while meaning for what you want. Mean what you want. Onyesha Mungu ya kwamba unataka. Be persistent. Usiombe tu leo. Usikuwe unaomba like vile tumetoka hapa, vile umeomba leo Sunday hadi next Sunday ndio utaomba tena. Kitu kingine yenye unaombeanga tu ni chakula peke yake. Lakini kukuja kuombea hizi vitu zingine, afya yako, familia yako, maisha yako, hiyo unafanyanga mara moja kwa wiki on a Sunday peke yake. Kitu kingine yenye unaombanga sana, maombi zingine ni za chakula. No, we should be persistent in prayer. Tumesema temptations are very many. We have to overcome them. Asubuhi ukiamka omba. Wake up at 3, pray. Asubuhi ukiamka ukitaka kuondoka unaenda kazini, umefanya shughuli zako, omba. Mungu hatachoka na maombi yako. Haezi choka. The more you pray is the more you are getting a connection with God. Mnakuwa like na ile ukaribu. Asubuhi ukiamka omba. Ukifika kazini, before you sit on that office, temptation ni mingi kwa hiyo ofisi. Kuna tu ule mtu anakuonanga hivi anasema huyu lazima afutwe kazi. But umeingia hapo umeomba, uko na ile kibali, like people are seeing you and they see that huyu mtu ako na kibali, ako na ile ujasiri. You pray, you overcome those temptations. Umeomba, ukiingia ofisini, jioni ukienda kuboard that matatu, haujui driver amefanya nini mchana. You don't know what this car did during the day. You don't know what the people inside that bus are doing. Haujui ni nani amekaa kando yako. Just say some little prayers. Just meditate as you sit on that chair. Pray. Ukifika kwa nyumba jioni, mshukuru Mungu kwa siku yako vile imekuwa vizuri. Before you go to that bed, pray before you sleep. Vitu mingi zinafanyika hiyo time ya hiyo kulala, au jui kuna mtu nasikianga wanasema tu alilala hakuamka. Unaona? Alilala na hakuamka. Lakini sasa wewe umeomba, Mungu amekulinda. Hata ukilala usipoamka, but kuna ile connection you had with God, kuna ile sala uliomba. Itafika, wanasemanga siku ya mwisho Mungu atafungua kitabu yako. Ataona hata before nimchukue alikuwa ashaomba, alikuwa ashanishukuru, alikuwa ashasema thank you for the day, thank you for this, thank you for being my guidance, thank you for this and that. Unaona? Like we should make prayer our thing. Nataka tu like tukuwe tunaomba kila saa, kila wakati, mahali popote, usiogope kuomba. Si tumesema unaweza meditate ukiomba tu.
Ukitembea unaomba tu, mtu hawezi jua unaomba. So we should be really consistent in prayers. Na mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Na wakati unaomba ukumbuke pia usiposamehe hautasamehewa. Amen. Mbarikiwe. Ningependa tusimame tupige makofi na kumkaribisha kiongozi wa ibada. Tusimame kwa jina la Yesu. Piga makofi kiongozi wa ibada, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mko wazima?